Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasati al-Hajji, chuo cha hija, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mada ya 8 ambayo tutazungumza insha Allah shuruti sihhati al-hajj, shuruti za kusihi ibada ya hija, na itakuwa ni sehemu ya kwanza ambayo tutazungumza kuhusu Uislamu na kuingia kwa muda. Naam, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba al-Islam shartu lisihhati li jamii ibadati, Uislamu ni sharti ya kusihi kwa ibada nyingi au ibada zote kabisa, sio ibada ya hija tu, ibada zote. Muislamu awe katika dini hiyo ya Kiislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hakuna chengine anachokikubali Allah subhanahu wa ta'ala kutokana aliyaumba minal muttaqin, ni miongoni mwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba Waislamu almu'minina almuwaffina almuttaqin. Kwa hivyo hiyo ni sharti ambayo ya kusihi kwa ibada ya hija. Na wenye ilmu wametofautiana kwa yule ambaye kahiji thumma irtadda ani din, amehiji kisha akartad, akatoka katika dini, waliyadhu billah. Kisha baadaye huyu aliyertadi taba wa aba wa rajaa ila hadhirati din, kisha akatubia akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika dini ya Kiislamu. Je, atapaswa kwake yeye kutekeleza ibada tena ya hija au la? Kwa sababu matendo yake yujaddad bitaubatihi wa rujui, kutokana hivyo matendo yake yanajaddid, yanafanywa mapya kwa kutubia kwake na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yutalabu biiada, hatapaswa wala hatatakiwa kwamba arejee tena katika ibada ya hija, yani ahiji tena, kwa kuthibiti hadithi ambayo dhahiri yake inasema, man ashraka sa'atan uhbita amaluhu fa in taba juddida lahu al'amalu, yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala muda hata ikawa saa, muda mdogo, basi matendo yake huporomoka na kuharibika, lakini akitubia matendo yake yatabadilishwa kama kawaida. Kutokana hivyo, hiyo ndio kauli ambayo ipo katika usahihi kwamba kutubia kwake basi ibada hii ile ile ya hija aliyo hiji kabla basi ishatosha, kwa sababu matendo yake yanajaddid, yanarejeshwa upya kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sharti la pili ni almiqati zamani, ni wakati au muda wa ibada hii mpaka ufike. Na wenye ilmu wamezigawa hizi mawaqiti alhajj, nyakati za hija. Zipo nyingine za muda wakati mpaka ufike muda maalumu, halafu kuna mawaqiti makania, kuna sehemu maalumu. Insha Allah tutazungumza hii ya kwanza, mawaqiti zamania, yani muda wa zama, yani kwa maana kwamba ibada ina muda wake maalum. Na wamekubaliana kwamba kuna miezi maalumu ya ibada ya hija, wahiya muddatu azzamaniyatu allati la yasihu ihramu Bilhaji illa fiha, wakasema muda huo ndio muda ambao hauwezi kusihi kwa ibada ya hija, mtu kuhirimia kwa ibada ya hija isipokuwa katika miezi hiyo. Na hivyo ni makubaliano ya umma Kiislam kwamba fala yasihu al-ihram, haiwezi kusihi kukubalika ihram, kuhirimia kwa ibada ya hija kabla miezi hiyo, wala baadaha, wala baada miezi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema alhajju ashhuru ma'lumat, hija miezi yake ni maalumu. Na hapa kuna khilafu fi tahdidiha kathira, kuihadidi, kuiainisha miezi gani hiyo, lakini kauli ambayo ni mashhur na ipo sahihi kabisa ni Shawwal, mfungo mosi, wa Dhulqaada na mfungo pili Dhulqaada, halafu inaingia wal ashr awakhir min Dhulhijja, na masiku ya mwanzo makumi ya Dhulhijja, yani ya mfungo tatu. Na hiyo ndio kauli ambayo inayofanya kazi baina ashabina. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hayo ndiyo yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na insha Allah tutaendelea katika sehemu ya pili, sehemu au sharti ya pili ambayo inazungumza vile vile kuhusu pahala pa kuhirimia. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.